Hii imetokea huko Ujerumani ambapo kuna dokta mmoja wa vichaa mwenye hospitali yake binafsi alikuwa anasafiri na vichaa wake 10 wenye nafuu kwenye ndege ndogo. Walikuwa wanatoka Ethiopia wanarudi kwao Tanzania. Wakiwa njiani sasa hewani huko angani, kuna vichaa 9 walikuwa wanacheza sana ndani ya ndege na kupiga makelele kwa wingi, wakati kuna chizi mmoja anayefahamika kwa jina la Tikiboi alikuwa ametulia tuli anasoma gazeti. Yale makelele yalikuwa hayaleti amani ndani ya ndege kwa kiasi fulani, mpaka ikamlazimu yule chizi Tikiboi aliyekuwa amekaa kimya ametulia aende mbele anakoongoza ndege yule dokta, na akamwambia kuwa samani dokta, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano unipe mipira niwape hawa wenzangu waache makelele watulie. Dokta akamwambia ni sawa, hakuna shida, ni wazo zuri sana, chukua mipira hiyo hapo. Yule chizi Tikiboi akachukua mipira na kurudi nyuma kwa wenzake. Baada ya dakika 10 makelele yalikwisha, utulivu ulikuwa ni mwingi mpaka dokta akashtuka, akashangaa, akaona huyu Tikiboi kwa sasa ni kweli atakuwa amepona, kwani ameonyesha ubunifu wa hali ya juu kutoa makelele ndani ya ndege. Ngoja nimuite sasa ili nimuahidi kuwa nimpe zawadi. Yule dokta akamuita Tikiboi, halo Tikiboi, njoo. Tikiboi kafika, kamwambia hongera sana bwana, na nitakupongeza, asante kwa ubunifu wako, umeweza kuondoa makelele ndani ya ndege, na nikifika nitawaambia wenzako unikumbushe, nitawapa zawadi. Tikiboi akamwambia hamna shida, kwani ulivyonipa mpira nilipata ubunifu mwingine wa hali ya juu. Niliwafungulia mlango na kuambia waende wakacheze nje kibarazani, hivyo watakaporudi nitawaambia. Shukrani dokta, aishi mpaka iishe, tuendelee tu kuvumiliana kama mke wa mlevi ndo tayari nimeshawapima suti. Kuna jamaa mmoja aliamua kuanzisha bustani ya wanyama ili aepuke na umaskini, na alitumia gharama mpaka lengo lake lilipotimia, na alipotimiza aliweka kiingilio 300,000, lakini cha ajabu hakuna hata mmoja aliyetokea. Akapunguza bei akaweka 200,000, bado ngoma ndo vile vile, hamna mtu aliyeenda. Akaona isiwe kesi, nyakati ngumu hii, watu hawana hela, akashusha tena akaweka 100,000, bado hamna hata mmoja aliyeenda.
Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de truc.
Alafu akafungulia simba wote eneo la kuhifadhi wanyama na akawaambia kutoka humu ndani kila mmoja inabidi atoe 1,000,000. Akaona isiwe kesi, akaweka 10,000, na wote walitoka.
Watu wametoa macho, hauwezi kuamini, bado kimya. Akasema anyway, liwalo na liwe, akaweka free kiingilio bure.
Aishi mpaka iishe, walinunua utumbo watalii, ingilio bure.
Baada ya dakika 2 chumba cha watalii ndio imebeba mboga.
Baada ya dakika 2 chumba cha watalii imejaa. Jamaa akasema hii haiishi mpaka iishe, nimeshanunua utumbo. Akanyata kimya.